Habari leo, habari ambayo pia jana ilikuwa ni habari ambayo imejadiliwa sana mara baada ya kutolewa taarifa na kamanda wa polisi kutoka kule Geita juu ya walinzi waliomuua mfanyabiashara dukani kwake, habari ambayo imeendelea kwa urefu ukurasa wake wa 20.
Ndio. Tena.
Huyu mfanyabiashara yeye alikuwa ni shabiki wa timu ya Young Africa,
Okay.
Yanga ndio.
Yanga. Kuna jambo ambalo lilitokea, walinzi wakahisi ni mhalifu, kumbe ndo bosi.
Kumbe ndo boss.
Kwa hiyo wakajichukulia sheria mkononi,
Wakamlestisha.
wakasababisha hicho ambacho Jongo yeye anakisema.
Yaani kwamba hao walinzi walijua ni mwizi.
Walijua ni mwizi, kumbe yeye ana furaha iliyopitiliza ya ushindi wa goli 5 za Yanga na duka la kwake
Walijua ni mwizi. Na lile duka ni duka la kwake.
Na
Na aliyekuwa na shida pale dukani ni kijana. Kwa hiyo walinzi kwa hawamjui kama ndo mwenye duka.
kijana kama ndio bosi
okay.
Ametoka kwa amefurahi ushindi wa Yanga ile, aenda kachukue tairi mbili
ndio
Haya ndo maswala ya kukurupuka na kujichukulia sheria mkononi.
za
Naam.
ndio.
Yes, kwa nini wasingesubiria mpaka muda uruhusu? Yani kama ilikuwa ni usiku, kwa nini wasingesubiri kukuche? Kama usiku palikuwa panashindikana kuthibitisha kama wewe ni bosi na si mhalifu.
Boss.
Masai wanasubiriki mtu Masai.
Bana, tuhitimishe
Hayo sio mambo, na ndo mambo ambayo yanaendelea kulichafua taifa.
Ndio.
kabisa. Tuhitimishe upande huu wa kurasa za mbele ambapo tunalitazamia Uhuru kweli daima lililoandika auheni tren ya Dar es Salaam, habari ipo ukurasa wake wa pili. Wabunge wataka mifumo kudhibiti vitendo vya ulaji, habari ipo ukurasa wake wa tatu, ikiendelea kwa urefu zaidi. Hawa wabunge wametaka watumishi wa umma wanaobainika kufuja fedha waondolewe katika nafasi zao. Ni masuala mazima ya kuweka mifumo ambayo itaweza kudhibiti vitendo vya ulaji. Huku kwenye maofisi kuna ulaji sana wa fedha za umma.
Sisi hatuna shida, sisi hatuna shida na wanachokiongea. Yani waongee,
Ndio
Hivi sababu
lakini tunataka utekelezaji.
utekelezaji tu
hizi habari afu hawachukui hatua.
Mambo ya kuwa wanabaki wanayarudia hayo hayo hayatusaidii. Tunataka utekelezaji.
Kabisa. Hii inakuwa kama ngonjera tu sasa.
Lazima wajue.
Nilimsikia ndugu yetu Zitto Kabwe anasema hii wabunge kuongea kawaida, ili mtu aonekane amezungumza, lakini unaona
Umeona mambo hayo? Si?
Tukiharibu hapa amehamishwa kwingine.
kuna utekelezaji. Yaani kweli.
Utekelezaji ni
Muhuri wa Moto.